Kitu cha tano, unaogopa kumpoteza, hivyo uko tayari kuziba mdomo hata kama anakufanyia vituko. Unaogopa kumpoteza mtu ambaye haogopi kukupoteza. Unaogopa kumpoteza mtu ambaye haoneshi dalili yoyote ya kuja kukuweka kwenye mahusiano ya ndoa. Unaogopa kumpoteza mtu ambaye anakutesa na kutesa hisia zako na maisha yako. Unaogopa kumpoteza mtu ambaye hajawahi kukuthamini hata kidogo. What is going on, rafiki yangu? Anza kutafakari. Usipochukua hatua juu ya maisha yako leo, ni hatari sana. Kitu cha sita, umeathirika na huduma na umesahau future ya maisha yako. Umesahau ndoa kwa sababu anakuhudumia, rafiki yangu. Huduma, ukishapata ndoa utapata huduma. Huduma ukiwa na ndoa na mtu anayekupenda na kuthamini, utapata huduma hadi uzikimbie. Kwa sababu tunapoteza muda na watu hapa katikati, tunaanza oh, ananihudumia yote. Lakini kwamba ukiwa na mtu sahihi, sasa atakupa zaidi ya hizo huduma anazokupa. Anakupa kwa manyanyaso, anakupa ili akutumie, anakupa ili akuchezee, anakupa ili apoteze muda wako. Kumbuka faida unayoipata kwenye huduma ni ipi? Vitu hapa duniani visije vikakuchanganya ukapoteza fokasi kubwa kwa kushikilia kitu ambacho hakina future ya ile ndoto unayohitaji. Unahitaji ndoa, unapambana na huduma. Unahitaji ndoa, una data na vipesa pesa. Ndugu yangu, ukiwa na ndoa mtakuwa na future, mtajenga majumba, mtanunua magari, utaishi maisha unayohitaji. Lakini kitu cha saba, haumjui Mungu wala haumfati wala haumfikiri kwa lolote. Ukiona mchumba wako hamuhitaji Mungu, ndugu yangu, huyo atachepuka mpaka utatamani ukimbie. Ukiona umeingia kwenye ndoa na mwanaume ambaye hamjui Mungu, you are wrong. Sababu sisi wanaume tuna tamaa, tuna hamu za tendo kila wakati. Kinachoweza kutusaidia na kuzuia hayo mambo yote machafu ni pale tunapomtanguliza Mungu na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini tunapokuwa hatuna hofu na Mungu, tunaweza kufanya chochote kile, hususan kuvunja ndoa. Ndoa nyingi leo mabamedi wamechukua nafasi. Leo watu mbalimbali, hata wafanyakazi wamemiliki waume za watu, si kwa sababu kwamba hawana ubora wa kuendelea kuwa nao, ni kwa sababu hawana hofu na Mungu. Kwa hiyo tamaa ya mwili imewabinya, kwa hiyo wanaweza kuchukua maamuzi ambayo si sahihi ya kutanguliza tamaa.